Unataka ulifanyie nini jeshi? Sio jeshi likufanyie nini. Wengi tunaingia jeshini sasa hivi tunajiuliza jeshi litufanyie nini, sio sisi tulifanyie nini jeshi. Unajua kuna watu wameingia jeshi kwa sababu jeshini, kwa sababu kazi hakuna, kwa sababu huko kwingine kazi hakuna. Kwa hiyo last resort yao imekuwa ni nini? Jeshi. Ukiona umeingia jeshi kwa utaratibu huo, wewe lazima tukunoe sana, tukutengeneze sana ili uwe mwanajeshi. Kwanza sifa ya mwanajeshi ya kwanza ni wewe unalipenda jeshi kwa sababu gani? Sasa sisi wengine tuliingia hivyo, yaani kuna kazi fulani umepewa huko unasema no, unapewa nyingine unasema no, halafu inakuja jeshi unasema yes, this is the very job. Majeshi silele mama hayataki kubembelezana. Jeshi silele mama hayataki kubembelezana. Awi!
Hata kwenye uandikishaji, wakati wanaandikishwa usaili, kuwe na watu wa saikolojia. Kuna kijana mwingine anaingia anasema mimi sina baba, sina mama. Hauwezi kumleta kijana kwenye usaili unaangalia tu vyeti, mkimbize kilomita kadhaa. Tunategemea apite kwa school sergeant major. Anapita anaangalia muonekano wake wa kijeshi. Baada hapo anasema sasa huyu anaweza kaingia kwenye usaili. Akipita kwenye jopo la muonekano wa kijeshi, sasa ndio anaenda kuangalia vyeti. Baada ya vyeti sasa, kabla ya kupimwa, anakimbizwa mbio. Zile mbio anakuja sasa anapimwa pressure. Unajua pressure baada ya mbio ndio pressure original. Lakini kumpima bila kumfanyia kitu chochote, amekunywa dawa ya pressure, dawa ya sukari, anaonekana yuko fit. Ukifungua kozi watu 10 wamefariki.
Silaha ya aina yoyote. Huyu ni askari wa kike, lakini ameweza kuwadhibiti madhubuti wanaume wawili waliojaribu kutaka kumshambulia.
Mimi naitwa Dr. Kadoshi na hapa ni kutoka katika shule hii ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time.